Hendrik Witbooi ni shujaa anayeheshimiwa nchini Namibia kwa kuliongoza kundi la watu walioitwa Nama kupigana na wakoloni wa Ujerumani. Hendrik Witbooi alizaliwa mwaka wa 1830 huko Pella, eneo lililopo mpakani mwa Namibia ambako kwa sasa ni kaskazini magharibi mwa Afrika ya Kusini. Witbooi anatokea kwenye mlolongo mrefu wa machifu wa Witbooi Nama ambao hapo awali lilikuwa kabila la ufugaji kutoka asili ya watu wa Khoikhoi wa kusini magharibi mwa Afrika. Mwaka wa 1863 jamii ya Witbooi Nama ilihamia kwenye eneo ambalo lilijulikana kama Afrika Kusini Magharibi ambalo kwa sasa ni Namibia. Wakiwa huko, Hendrik Witbooi alipata elimu rasmi kutoka kwa wamisheni wa Kijerumani. Baadaye aliishi kwenye eneo la milimani kusini magharibi mwa Windhoek na kuanzisha jamii iliyojipanga vyema ya Nama. Alifariki Oktoba 29 mwaka wa 1905 katika kijiji cha Vaalgras katika mapigano dhidi ya wakoloni wa Ujerumani. Hendrik Witbooi alijulikana kutokana na uwezo wa kufikiri haraka na kutambua mapema jinamizi la ukoloni pamoja na mito yake ya kutaka makabila ya Afrika kuungana pamoja dhidi ya utawala wa ukoloni wa Wajerumani. Ingawa Wanama walikuwa wachache na ambao hawakujipanga vyema ikilinganishwa na majeshi ya Ujerumani, lakini mbinu madhubuti za Witbooi katika kukabiliana na Wajerumani zilipelekea kupachikwa jina The Snake in the Grass ama nyoka kwenye nyasi. Aliheshimika na Wajerumani. Mtawala wa kikoloni wa Wajerumani katika eneo la kusini kaskazini mwa Afrika, Jenerali Leutwein aliandika kuhusu Witbooi: "Bado namuona mbele yangu, mtu wa kawaida lakini mwenye kujisimamia, mwaminifu, asiye na hila za kisiasa. Kamwe haondoki kutoka kwenye kile anachokiamini ni jukumu lake ama haki yake." Aliwasiliana kwa kina na viongozi wengine wa Afrika na Ulaya, na shirika la kimataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO imesajili barua zake na shajara iliyoandikwa kwa lugha ya Kiholanzi kama miongoni mwa turati za dunia. Wakati Wajerumani walipoendelea kuhozi maeneo mengi zaidi kusini kaskazini mwa Afrika, Hendrik Witbooi alimwandikia chifu wa eneo la jirani wa kabila la Herero. Ingawa kabila la Nama walipigana vita vikali dhidi ya kabila la Herero, Hendrik Witbooi alitaka makundi hayo mawili kusimamisha mapigano na kuungana pamoja kupambana dhidi ya ukoloni. Muungano huo kwa kiasi kikubwa ulishindwa. Katika kipindi cha muongo mmoja baadaye, Wajerumani waliwaangamiza Herero na Nama katika mauaji ambayo yalitangazwa na Umoja wa Mataifa kama moja ya mauaji ya mwanzo zaidi ya kimbari katika karne ya 20. Hata hivyo, wito wa Witbooi wa kuungana uliimarisha sifa yake kama kiongozi mkubwa. Mnamo 1893 wanajeshi wa Ujerumani walishambulia jamii ya Witbooi iliyokuwa ikiishi mlimani, wakiua zaidi wanawake na watoto. Baada ya hayo, Witbooi alisaini mkataba wa ulinzi na Wajerumani. Miaka 10 baadaye alishirikiana na mamlaka ya kikoloni hata akiwapa askari wa vita dhidi ya makabila mengine. Alidaiwa kuwa alikuwa na urafiki mzuri na jenerali wa Kijerumani Leutwein. Lakini mwaka wa 1904 Witbooi ilizindua uasi wa kabila ya Nama dhidi ya wakoloni wa Kijerumani na kuongoza vita vya msituni kwa mwaka mzima kabla ya kujeruhiwa vibaya. Hizi ni kauli ambazo zilijipatia umaarufu za Hendrik Witbooi: "Hatukuiacha ardhi yetu na kile ambacho hakikutolewa na mmiliki haiwezi kuchukuliwa na mtu mwingine." Wakati chifu mmoja akiwa chini ya ulinzi wa mwingine, aliye chini hawezi tena kujiongoza ama kwa watu wake au taifa lake. Kabla ya kufa kwenye uwanja wa vita, Witbooi alisemekana kuwa aliomba amani. Alisema watoto sasa wanapaswa kupumzika. Hendrik Witbooi anasalia kuwa kielelezo cha heshima kwa Namibia katika harakati zake hadi ilipopata uhuru mwaka wa 1990. Sura yake inaipamba fedha ya noti ya Namibia ya dola 50 na dola 100, bila kusahau dola 200, na ari yake ya kimapinduzi na jukumu la kupambana dhidi ya utawala wa Kijerumani pamoja na kutetea nchi yake bado vinafundishwa na kutambuliwa katika shule za Namibia. Huyu ni Hendrik Witbooi, ni shujaa anayeheshimiwa nchini Namibia kwa kuliongoza kundi la watu walioitwa Nama kupigana na wakoloni wa Ujerumani. Hii ni HMG Namibia, Back to Namibia Movement.